One Touch, basi fanya kutachi na sisi bwana. Leo tuko na Bakari wa WCB, ana mengi ya kutujuza ya za ndani kabisa. Bwana Beka, mambo vipi?
Bana fresh.
Fulu kabisa, kwema.
Kwema kabisa. Tunashukuru tupo.
Jua la mjini si unaliona hili?
Jua kali, jua kali, jua kali yani ndio tuko kwenye mapambano ya kutafuta mipango yani.
Jua kali na WCB inazidi kudedemia.
Ni kwamba WCB haiwezi kudidimia kwanza. WCB haiwezi kudidimia. Haiwezi kudidimia WCB. Yani WCB yani ni kitu ambacho kimetengenezwa, ni kitu kikubwa, ni kitu kikubwa na then ni kitu ambacho kina manufaa makubwa. Umeelewa? Na ndio maana mtu yoyote anayefanya kazi WCB huwezi kumsikia analialia njaa. Hakuna mwenye njaa WCB. Watu wote, wasanii wote ambao walikuwa pale WCB, wanaofanya kazi WCB wako okay, wako fresh. Na hajawahi kuondoka mtangazaji wa aina yoyote akiwa analalamika kwamba bana, mimi nimeondoka kwa sababu sijalipwa mshahara wangu au sijalipwa posho zangu. Full stop.
Tunaona Harmonize amewazidi kete kwa meneja wenu Salam, na tunavyozijua juhudi za Harmonize, akimpata Salamu ataenda kimataifa sana, atampita sana Diamond,
Ni kwamba Harmonize kama anapambana swala la kumpata wa Sallam SK, yani meneja ambao ni mkubwa, meneja ambao ni number 1 Tanzania. Sawa? Yani atakuwa amefanya cha maana, atakuwa amefanya cha maana kumpata. Akimpata hata kidogo ata enjoy, yani kidogo atapanda, kidogo atapanda. Sawa eh? Lakini akimkosa ameshuka. Yani akimkosa ameshuka. Mimi siamini kwamba kuna meneja ambaye anaweza kamfikia Sallam SK. Hayupo. Hayupo kwa sababu Sallam SK anakutafutia wewe show, international show, sawa, na show za Afrika Mashariki. Sawa? Yani za Afrika kwa ujumla unapata show kali, sawa? Show za Amerika unapata show za Amerika kali. Kwa hiyo mimi naamini kama Harmonize akimbahatisha kumchukua Sallam SK, basi Hamo anapanda. Hamo anafanyaje? Anapanda. Na tunzo atazinyatia, atazizengea namna kwa sababu tayari katika nyimbo zake, katika nyimbo zake atakazozitoa na nini, na yeye atachukuliwa, nyimbo yake inachukuliwa inatumbukizwa kwenye tunzo, yani kwenye mashindano.
atopata tuzo kama zile mnazoongaga Waarabu zile.
Sisi Wasafi hakuna anayehonga fedha kwa Mwarabu, hayupo. Na hakuna fedha ya kumuonga Mwarabu wala kumuonga mzungu. Kwenye tunzo ya aina yoyote, wewe huwezi kwenda kumuonga mzungu fedha. Huna fedha ya kumuonga mzungu. Una pesa ngapi ukampe mzungu yani? Sababu sio shilingi bana.
Konde Gang ina hela nyingi,
Wala sio pound. Konde Gang ina hela nyingi.
ina pesa nyingi sana.
Ina pesa nyingi sana. Sasa ngoja tuone kwamba mwisho wake unakuja kuwaje, kwamba anamchukua Sallam SK, Harmonize anamchukua Sallam SK. Sana fedha atamchukua Sallam SK. Hatuna 100% wala 50%. Wala nadhani, naamini kwamba haiwezekani swala la kumchukua Sallam SK kuhamia Konde Gang. Na kama atakuwa amehamia Konde Gang, na maana Sallam SK atakuwa amejitolea family life kwenda kumsaidia tu, lakini sio kwa malipo atakaoweza kumlipa. Hana uwezo wa kumlipa fedha anayotaka Sallam SK aweze kulipwa. Kwa maana ya kwamba fedha anazolipwa upande wa pili huku Wasafi sio fedha atakazolipwa huku Konde Gang. Kwa sababu tunaangalia Sallam SK atakuwa ni meneja wangapi? Konde Gang atakuwa ni meneja wangapi? Wa pili, wa tatu, wa nne au wa tano?
Wanne
Sasa kama ni meneja wa nne, hawa meneja walioondoka pale, sawa, wameondoka vipi? Wameondoka salama? Wasanii waliokuwepo pale Konde Gang walivyoondoka, wameondoka na fedha, wameondoka na magari ya kutembelea.
wanasema walikuwa masnichi. Dingano anasema mameneja wote walikuwa masnichi, ndio maana yeye masnichi wote pale Konde Gang wanawafyeka hadi wake zao wakisnitch wanaondoka.
Sasa Konde Gang unafikiri kwamba Dingano anaongea tu, yeye anazungumza tu, sawa, yeye anazungumza tu, lakini tunataka kuona kama kweli Dingano anaweza kawa meneja wa Konde Gang. Tunataka kuona kwamba Dingano asimame kama meneja. Tukimkosa, yani Konde Gang akikosekana Sallam SK, asimame Dingano kama Dingano, sawa. Lakini kinachotakiwa jamani, kwenye cheo ambacho anacho Sallam SK, umeneja. Jamani, umeneja unataka fedha. Umeneja unataka fedha. Umeneja hautaki maneno.
Unataka fedha, uwe na fedha kweli. Yaani uwe na pesa ambayo wewe kama ni meneja, uwe na pesa ambayo ikipungua sana 5 million. Yaani uwe na milioni 500, milioni 600, 700 mpaka bilioni moja, bilioni moja.
Sallam SK ana manage AY ambaye ameenda international, ana manage na Vikenzo pia, mziki wao uko international.
Unaweza.
Sasa hivi nasikia ana manage hadi Fid Q. Hakuna ubaya katika kumiliki wasanii wengi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo inawezekana akaendelea kubaki WCB, lakini at the same time akawa pale vile vile ni meneja wa Harmonize.
Mimi ndo maana nikakwambia, kumbuka nilivyozungumza, nimekwambiaje kwamba akiweza kufanya kazi za Harmonize kumsaidia tu, kwamba nataka kukusaidia we dogo, vinginevyo unakwisha kimziki, unapotea kabisa. Sasa ili wewe uendelee kusimama at least kwenye number 1, number 2, number 3, number 4, ucheze humo, at least nikusimamie, nikusaidie. Mimi najua wewe mshahara kunilipa mimi kama Sallam SK huna.
Unachukuliaje hali ambayo Salamu ataifanya kumanage Diamond na Harmonize ingali wako lebo tofauti?
Ni vizuri zaidi, ni vizuri, inapendeza, inakaa sawa, iko fresh sawa, lakini mimi najua inakaa sawa kwa sababu kinachoangaliwa, inaangaliwa nyimbo za nani anazitoa, nyimbo anazitoa nyimbo zake zikoje, wazungu wanazipendaje, Waarabu wanazisikilizaje, Afrika zinasikilizwaje. Sawa. Yaani viewers wanaofuatilia viewers wale ni wangapi? Ndio kinachoangaliwa. Sawa. Hata kama Sallam SK atamsaidia Harmonize, atampambania Harmonize na kumtafutia show za aina mbalimbali Afrika mpaka Amerika. Sawa. Kinachoangaliwa ni nyimbo zake anazozitoa zikoje.
Unamshauri nini Harmonize katika swala la mapenzi? Mapenzi hayashauriwi, ila tunapaswa kuingiza hata vijimaneno katika hili. Atafute mwanamke mpya kwa sasa au aendelee kurudia maex wake? Watoto wa mjini wanasema kupasha makabichi.
Mimi ninachomshauri Harmonize, Harmonize achana na habari za wanawake kwa sasa hivi. Harmonize achana na habari za wanawake sasa hivi. Mademu wanakupotezea muda. Mademu wanakupotezea muda, wanawake wanakupotezea muda. Wanawake sio kukupaisha, watakushusha. Matumizi ya kuwa na mwanamke, matumizi ya kuwa na mwanamke na kutokuwa na mwanamke ni kuna different kubwa. Kuna different kubwa. Mwanamke unamchukua, matumizi yake yako up, yako juu. Sasa kama matumizi yake yako juu na wewe unahitaji uwe juu zaidi, ni tatizo. Kinachotakiwa, angalia manufaa ulivyokuwa na Sara. Sara alikuwa ni msaada mkubwa, alikuwa ni msaada, alimbeba. Sara alimbeba, na Sara ndo alosababisha, alotengeneza mazingira ya Harmonize kuondoka Wasafi. Alimwazima vihela hela kibao tu, alimpampa visenti senti kibao.
Alikuwa kibenteni.
Alikuwa kibenteni yani vizuri, yani fresh. Sara si mzungu wewe? Ni mzungu, mipango wanayo na senti wanayo. Sasa unashangaa Harmonize anamwacha Sara wakati Sara alimuoa kwa ndoa. Ndoa kubwa, sawa.
Anavyosema hajamwacha.
Sasa hajamwacha, mbona alikwenda kukamata mademu wengine zaidi ya 5 6, anakamata kamata tu. Maana yake nini? Kama angekuwa hajamwacha, ina maana angekuwa naye, angekuwa na Sara. Hata kama anadokoa dokoa nje sio mbaya, lakini mama mwenye nyumba yupo Sara, yupo naye. Sasa ni mwaka wangapi? Muda mrefu umepita. Kwa hiyo kinachotaka kuangaliwa, Harmonize aangalie masuala ya mademu, achana nayo kwanza. Tengeneza kwanza nyimbo zako, tengeneza mziki wako. Sawa, tengeneza mziki wako, full stop. Umeelewa? Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine mimi namshauri, sawa, Harmonize, achana na habari za mademu, achana na habari za wanawake, pambania kwanza mziki wako, nyimbo zako, uhakikishe kwamba zinakaa okay, zinakaa fresh, uhakikishe kwamba nyimbo zako zinaingia mpaka kwenye kugombania tunzo, kugombania tunzo, full stop.
Zuchu bwana amempa zawadi Diamond ya cheni milioni 500 na kiatu cha milioni 60. Hizi hela kweli za Zuchu kweli? Zuchu ana hela hizi?
Sasa sanalipwa. Zuchu sanalipwa kwani? Show zote anazofanya nini, sawa, mziki wake, nyimbo zinazotoka na nini zinaingiza fedha. Na kwa vyovyote vile sasa muda alionunua ile Alfa akampa mamake Zuchu. Sasa unafikiri ile hela ilipata wapi?
Alipata Wasafi. Na ndio maana nakwambia pale ile kampuni ishakuwa ni kampuni kubwa, ni kampuni ina fedha, ina fedha cash. Haiwezekani kwamba ionekane kwamba Diamond anadaiwa fedha na Sallam SK. Ndio maana Sallam SK anataka kuondoka kwa sababu ya fedha zake, anadai hela nyingi alafu hataki kulipwa au hajalipwa. Hiyo haiwezekani, hiyo ni never. Sawa. Na Zuchu anachokifanya kumbembeleza bembeleza Diamond, Zuchu atakuolewa pale, anataka itangazwe ndoa. Kama haijatangazwa ndoa, apigwe hata mimba za hata watoto wawili at least. Atakosa hela hizi lakini